Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi kimefanya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama hicho, Chama cha Mapinduzi, na kamati yake ya siasa imekagua mradi wa maji wa Chiwambo, halmashauri ya wilaya ya Masasi.
Makong'onda wenye thamani ya shilingi bilioni 1,415,330,308.7 ulianza kujengwa Julai 2016 na kampuni ya Singilipo Enterprise ya Dar es Salaam. Lengo la mradi huu ni kuhudumia wananchi waishio katika vijiji vitano vya Makong'onda, Mkwaya, Kilidu na Kalala na Livango vilivyopo katika kata ya Mchauru na Makong'onda ambavyo vyote vina jumla ya watu 14,384. Hadi sasa mkandarasi huyu ameshalipwa fedha kiasi cha shilingi milioni 850,030,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamati ya Siasa Wilaya, kazi hizo zilizofanyika: ujenzi wa chanzo cha maji kwa maana ya banio kwa kuunganisha visima vifupi vitatu, ujenzi wa bomba kuu la urefu wa kilomita 18, uwekaji wa bomba dogo la urefu wa kilomita 11, ukarabati wa matenki mawili yenye ukubwa wa mita za ujazo 25 lililoko Makong'onda na lingine la 90 katika kijiji cha Mkwaya.
Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameshukuru serikali kwa kazi kubwa walioifanya ya kuhakikisha miradi hiyo inakwenda kukamilika na kuondolea hadha wananchi.
Kwa watendaji wetu wa RUWASA wamesimamia vizuri miradi hiyo, na miradi kwa kweli inaridhisha. Mingi imefikia katika hatua nzuri, mingine imebakia katika hatua ya ukamilishaji, na wametuaminisha kwamba hiyo miradi muda utakapotimia itakuwa imeshakamilika. Lakini nichukue nafasi hii kwamba miradi hii katika maeneo yote tuliyopita ni maeneo ambayo kama kusingekuwa na miradi hii, hali ya upatikanaji maji ingekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kuweka sera ya kumtua ndoo mwanamke, huku inaonekana inatekelezwa kwa vitendo, kwa sababu watu wanapata maji ya kutosha.
Na amewaomba jumuiya ya maji kuhakikisha wanafanya kazi yao kwa uadilifu, kuchukua nguvu au hatua kwa watumiaji wa mradi huo wa maji, kuhakikisha wanalipa bili za maji na kuweza kufanya mradi huo uendelee kufanya kazi, kwani watumia maji wasipolipa bili za maji, basi upo uwezekano wa kushindwa kuendeshwa kwa mradi huo. Kwa hiyo amewaomba wananchi walipe bili za maji ili mradi uendelee kujiendesha zaidi.
Lakini vile vile tumejipanga kuendelea kutoa elimu kwa watumia maji ili waweze kukubaliana na zile bei zilizopangwa na serikali ziendelee kutumika tukipata huduma ya maji, lakini vile vile jumuiya zetu zikiweza kujiendesha. Nawashukuru sana jumuiya zote ambazo wametupokea, wametoa taarifa nzuri, wameelezea vizuri na wanaonyesha kabisa wana ari ya kufanya kazi katika jumuiya hizo. Baada ya kusema hayo, sisi bado tutakuwa tunaendelea kukagua miradi mingine, lakini siku ya leo tulikuwa tunakagua miradi ya maji tu. Asante sana.
Kama unatalii hivi.